Kitu ambacho pia kimeendelea kime make headline ni baada ya albums za wasanii wawili kutokea Bongo kwenye Apple Music chart ya kibongobongo, zile album ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye hiyo app bwana, zimeingia album mbili tu za wasanii kutoka Bongo. Yani Apple Music ni Bongo, lakini pia zimeingia album mbili tu za wasanii kutoka Bongo. Hapa namzungumzia mtu mzima Young Lunya na album yake ya Mbuzi na mtu mzima Jay Melody kwenye album yake ya Therapy. And mind you, hii ni Apple Music chart ya Bongo. That means kwamba kibongo bongo wasanii ambao wanasikilizwa ama albums ambazo zinasikilizwa zaidi ni kutoka nje, kwa sababu nafasi ya kwanza imeshika Rungu ya kwake Asake, ikafata 1111 ya kwake Chris Brown, ikaja pale Hayes ya kwake Ruger, alafu ya nne ndio ikafika nafasi ya Young Lunya Mbuzi. Imeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo inaonekana ni namna gani ambavyo wabongo tunajitahidi kuja kwenye zile nafasi, lakini Therapy pia ya kwake Jay Melody imeshika nafasi ya 10, na hii bwana imewafanya kuwa zimeshika nafasi mbili tu, yani hao wawili albums zao ndo zimeingia kwenye hiyo chart na wamefanya vizuri sana. Na kuna ile mentality ya kwamba kibongobongo tunaamini kwamba ngoma ikiwa namba 1 on trending YouTube labda ndo inakuwa inafanya vizuri, yani mtu ndo unaona hii ngoma ndo kali, yani like namba 1 on trending, namba 1 sio kwenye nini, yani watu ndo wanaamini kule ndo kuna maokoto zaidi.
Spotlight.